Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwanza na nafurahi sana na nchi yetu. Unaelewa? Sawa? Wala hujagusa. Lakini ugomvi ni hapa na pale. Kweli lengo langu lilikuwa ni hiyo, sio upigani. Sawa. Haya, kwa hiyo nimeshajibu nadhani kwa maswali mengi. Thank you so much. Mwisho kabisa ningependa kutoa shukrani.
Basi jamani, nyamazeni.
Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu waandishi
Pili, nyamazeni.
wote ambao wamejitokeza hapa kutoa shukrani, na bila kuwa mchoyo wa fadhila,
Oi, nyamazeni bwana.
wa kwanza kabisa kwa watu wao, kwa watu wetu. Bila shaka kabla ya yote Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na kibali kwenye hili, ila wawezeshaji wote shughuli yote hii, East Africa TV and East Africa Radio, kubali kushirikiana na mimi katika Alikiba Kiniita Tour, nitashirikiana na East Africa. Kwa hivyo nawashukuru sana East Africa TV na Radio kushirikiana na mimi. Wizara ya Afya kwa kunipa kibali kushirikiana na mimi na kusupport katika hili. Asas Diaries kushika mkono vile vile katika maandalizi ya medical camp. Rockshot Company na kushirikiana na Kings Music vile vile katika production hii. Ramada iko kwa kupatia nafasi ya kufanya hii press conference. Ni sana. Right. Vile vile Elements ambapo tutakuwa na after party after game. Tumalize. Yote my team nawashukuru sana. Vile vile Watermark Company, my talent manager, business consultant, S. Gimba, my tour production, PR Aidan Charlie, vijana wangu wa Kings Music. Vijana wangu wa Kings Music nawashukuru sana wamekuja kusupport leo hapa kuja kufanya na kuwa promoters, waandishi wa habari. Vile vile ningependa kuwaomba support kubwa sana vijana wangu. Ningependa sana kuwaomba support. Vile vile pia sina cha kuwalipa, mchango wangu mkubwa sana, sina cha kuwalipa bali na kuwaombea afya tele na maisha marefu. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Ni hayo, tunawashukuru sana. Hiyo ndio ilikuwa tamko la Alikiba. Pia maswali. Yes. Sijambie kidogo usije ukatokea kama jamaa yule shabiki wa Diamond. Sogea huko. Piga kelele. Mama hapo haina shida, zungumza na kusikia.
Naitwa Navoini. Nilikuwa nataka kufahamu kwa nini Alikiba hayupo katika live. Swali langu kubwa ambalo nilikuwa nataka kuuliza, na zaidi ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi. Kwenye peji yako ya Instagram nimeona Alikiba Rockstar. Sasa nilikuwa sijaelewa kwamba Alikiba sasa hivi hayupo kwenye Rockstar Town ama ni lakini pia vile vile nilikuwa nataka kuuliza swali jingine hapo hapo kwamba
Nikisahau utaniambia.
Swali jingine ni kwamba wewe ni partner wa kinywaji cha Energy Drink ambapo ni Mofaya, sio? Lakini pia Seven Mosha ambaye pia ni manager wako, tumeona pale pia naye ameandika kwenye bio yake kwamba ni partner ya Mofaya. Sasa I wanna know kwamba Seven Mosha ndo alikuwa mmoja kati ya watu walio kuencourage wewe kuingia kwenye lile deal la Mofaya ama ilikuwa vipi? Na pia swali langu la tatu ni kwamba
Swali ya mwisho.
haya,
Ya kwanza.
ama umetoka?
Yeah. Tusikizane kidogo. Niko mimi ni CEO wa Rockstar Mentality. Mimi ni CEO wa Kings Music. Sawa? Before ilikuwa hivi, si ndio? Alafu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yametengenezwa kutokana na majukumu sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakuna haja CEO wawili katika kampuni. Unaelewa? Lazima kuna kidogo kuna kwa nilitoa hivyo, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar, umeelewa? Lakini CEO hakuna kwenye nani, kwenye kampuni ambao kunakuwa na CEO wawili. That's why niliamua kutoa, lakini watu wamefikiria kwamba nimeachana na Rockstar. Kitu kingine umezungumzia kuhusu business ya partners na partner. Nimejiingiza katika business muda mrefu, sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu vizuri katika business na sio tu kwenye muziki, lakini pia yaani ni kama ilikuwa shule kujifunza jinsi ya kufanya business na nini na nini mipango nini na kila business ina rule zake, umeelewa? Kwa Seven nimefanya nakuwa naye kama partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kuwasahau kwamba Mofaya Watanzania wote, unaelewa? Lakini Seven sina naye, sina nini, ni partner mwenzangu kama mimi ni partner.
Sawa, tungeomba maswali mawili ya mwisho ili ratiba nyingine ziendelee. Maswali lingine lolote?
Sema nakusikia hapo.
Okay, thanks my brother. Unasema wewe ni legendary na umekaa kwenye mziki zaidi ya miaka 17. Sasa ukiangalia katika hali ya kawaida tayari una Kings Music. Mashabiki wengi sasa hivi wanakuambia mziki umebadilika, sio kwamba kuimba matusi, no. Yaani umebadilika ikiwa na maana kwamba wanahitaji watu waimbe nyimbo nzuri, lakini ambazo zinaenda back to back. Lakini mashabiki wamekuwa mara kwa mara, yani hawaoni zile nyimbo kutoa mara kwa mara, na hata ukiangalia pindi wanapopost hata picha Instagram yako au Instagram za Kings Music, unakuta watu wengi sana unakuta wanalalamika kuhusiana kutoa nyimbo, ukiachilia mbali kile ulichopost. Sasa je, baada ya kuingia Tommy Flavour unatuahidi nini mashabiki zako kwamba je, utakuwa back to back baada ya muda fulani, au je unafanyaje katika huo mziki wako ili kuweza kusababisha kwamba mashabiki tuweze kuendana na kasi ya mziki sasa hivi tunavyotaka?
Yako nani? Yako nani?
Mimi naitwa Corbinian Godfrey Marekani.
Hey, nitakuja Marekani. All right, Marekani. Swali lako zuri sana na ni challenge mbele za watu. Kwa hivyo nitajibu hili kwa niaba ya mafans, kwa sababu unajua ni game kubwa. Waandishi wa habari vile vile wataka kujibu. Kitendo cha mimi kutoa kukaa kwa muda kiasi bila kutoa nyimbo mara kwa mara, kwanza kabisa ningependa ujue jinsi gani nimejibrand. Kwa nikifanya muziki Huwa si kutoa nyimbo mara kwa mara, ila kuna wasanii wachache duniani walikuja wakaharibu jinsi ya ile game range ya kutoa muziki. Muziki unahitaji uwe na thamani kidogo. Thamani ya muziki inapanda vipi? Thamani ya muziki inapanda kwa hit na kukaa muda mrefu. Unaelewa? Kukaa muda mrefu na kusikilizwa na kupendwa. Umeelewa? It means kwamba fikira yangu na kipaji ambacho niko nacho, muziki wangu unaweza ukafika mbali kukaa muda mrefu katika charts. Unaelewa? La pili, sio sawa kutoa nyimbo wakati ukiona watu wameshaanza kuizoea nyimbo ambayo umerelease sasa hivi, alafu labda useme in 2 weeks utoe nyimbo nyingine. It means kwamba tayari una frustrate watu kwa sababu tayari walishaanza kupenda ile ya mwanzo, ukitoa nyingine wanaachana na ile, wanapenda nyingine. Umeelewa? Sasa kama wewe mtu mmoja unaua bidhaa yako ambayo umeintroduce sokoni. Kwa mfano, leo ninatoa simu ya aina ya Alikiba. Mimi brand yangu inaitwa Kings. Kings wametoa simu inaitwa Alikiba. Sawa? Alafu ukiwa na hiyo simu ya Alikiba, yani wewe ndio hatari ya na picha. Alafu sasa watu wananunua. Wale watu ambao walikuonekana kuwa hatari, kumbe ukiwa na simu ya Alikiba inakuwa mbaya, sio masiara. Yaani unaogopeka na heshima. Alafu in 2 weeks unatoa simu nyingine tena, unaanza kuambia kwamba bwana, hii brand ya Kings Music wametoa tena simu nyingine inaitwa Chidi. Mtu anaanza kuwa hii ndio kununua juzi. Simu ya hivyo leo tunakuja na hii hapa sasa hela. Umeelewa? Kwa hivyo kwanza kabisa unajifilisisha wewe mwenyewe. Alafu vile vile watu wanakuzoea, wanakuwa hata ukitoa nyimbo huonekani mpya. Umeelewa? Kwa hivyo talent na hiyo duration ya time ya kuacha ina matter. Sio kwa sababu sifanyi tu muziki kutoa kila kitu tupate. Naweza kufanya na nikifanya hivyo unajua naweka future. Naweza mimi kufanya kwa sababu na nyimbo 32 hivi sasa. Zote.
Usisahau kusubscribe, kulike.